Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Jina langu naitwa Ali Asa Ali Mbaru. Safari yangu ya kitaaluma, hasa taaluma ya Qur'ani, nimeianza katika mji wa Zanzibar, ambapo ndipo nilipozaliwa na nilipelekwa madrasa. Madrasa inaitwa Madrasatu Shafi kwa Mwalimu Shafi. Mwalimu yule ndiye ambaye alianza kunisomesha mimi Qur'ani tukufu alifu. Lakini pale hatukukaa muda mrefu, wazazi katika hali za utafutaji wa maisha wakahama kutoka Zanzibar wakaja wakaishi Dar es Salaam. Nakumbuka ni mwaka 1985. Hujazaliwa? Haya. Kwa kweli kipindi cha Zanzibar sikuwahi kuhifadhi Qur'ani hata juzu moja. Qur'ani nilikuja kuhifadhi katika maisha ya Dar es Salaam. Kusoma niliwahi kusoma Qur'ani kama nilivyosema awali kwamba nilisoma katika Madrasatu Shafi. Unaona? Baada ya pale sasa katika utafutaji wa maisha wazee sasa wakahama kutoka Zanzibar wakaja wakaishi Dar es Salaam. Pale ndipo walipohama na sisi watoto wao. Tulipofika Dar es Salaam mwaka huo 1985 nilipelekwa madrasa maeneo ya Buguruni ambapo ndipo tulipoishi na wazazi. Kuanzia mwaka ule tulipelekwa madrasa inayoitwa Madrasatu Nur Lilmuttaqin. Madrasa hii inapatikana Buguruni pale. Muasisi wa madrasa hii ni Shekhe Kondo Abdallah. Shekhe Kondo Abdallah alikuwa ndiyo shekhe na ndiyo muasisi wa hii madrasa, lakini kulikuwa na watendaji wake, walimu. Mwalimu mtendaji kipindi hicho alikuwa ni Shekhe Nasoro Abdallah. Kwa sasa hawa wote ni marehemu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka ya Qur'ani walioisomesha kaburi zao ziwe sehemu miongoni mwa pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuhitimu shule ya msingi pale sasa nilipelekwa kusoma masomo ya dini katika kituo cha masomo ya dini kilicho chini ya serikali ya Misri ambacho kinapatikana Chang'ombe pale, Al-Markazul Islami Al-Masri, kwa ajili ya kuendelea kwenye masomo ya dini. Pale ndipo ilipopatikana chemchemu ya mimi kuanza kuhifadhi Qur'ani. Kwa nikahifadhi Qur'ani pale kwa kupitia walimu wale wa Kimasri. Nakumbuka mchango mkubwa wa Sheikh Muhammad Harun rahmatullahi alaihi. Nakumbuka mchango mkubwa sana wa Sheikh Abdul Mun'im Budi. Nakumbuka mchango mkubwa wa Sheikh Muhammad Mustafa Al-Bahlaqi. Hawa ni walimu wa Kimisri ambao kwa kweli walituhamasisha sana kwenye jambo la kuhifadhi Qur'ani tukufu. Siwezi kupinga utafiti wako Na matokeo ya utafiti kwamba visiwani wamezidiwa na watu wa huku, lakini ukiingia kiundani kwenye utafiti, kama ungefanya kiundani, basi ungeweza kugundua hata hawa watu wa bara ambao tunasema kwamba ndio wengi kwenye kutahfidhi, basi ukichunguza asili pale ndipo ambapo tulianza kuhifadhi Qur'ani tukufu. Nakumbuka nikiwa na wenzangu ambao kipindi hicho ni wanafunzi sote na ni watoto sote, kiwepo grupu letu tulikuwa wengi. Tulikuwa naye Sheikh Muhammad Khalifa ambaye kwa sasa ni miongoni mwa majaji tegemezi katika mashindano yanayofanyika ya Qur'ani yanayofanyika nchini kwetu hapa Tanzania. Lakini pia tulikuwa naye nakumbuka Sheikh Nuruddin Kishki, tulikuwa benchi moja, yule bwana mkubwa, na naye tulihifadhi pamoja na tulipata nafasi za kwenda kushiriki mashindano pamoja kama vile kule Masri kipindi kile. Lakini tulikuwa naye Ustadhi Said Eid Said, lakini nakumbuka tulikuwa naye pia Ustadhi Hashim Madenge, ijapokuwa yeye alikuwa yuko nyuma yetu, lakini nakumbuka msafara huu ulikuwa ni msafara ambao ni katika watu waliohamasika sana kuhifadhi Qur'ani kupitia walimu wale wa Kimasri. Na bila shaka kwa kupitia watu hawa, basi kila mmoja alipeleka athari na kuanza kazi ya kuhifadhisha Qur'ani katika vyuo ambavyo sisi tulitoka au tulikuwa tukisoma. Kwa mfano kama mimi ndiye ambaye nilianzisha masala ya tahfidhi Qur'ani pale katika madrasa ya baada ya kumaliza Markaz al-Islami al-Masri, tulianza kazi rasmi ya kusomesha Qur'ani kwa level ya thanawi. Ni mwaka nakumbuka 2001 au 2000 hivi takriban. 2001, baada ya kumaliza tu, mudir wa Markaz al-Islami kipindi kile alinitaka mimi niwe mwalimu wa huku kwenye maandalizi tunaita tahdhir. Kwa nilisomesha pale muda wa mwaka mmoja. Kwa asubuhi nasomesha pale, lakini jioni nakuja kusomesha huku Madrasatu Nuri Lilmuttaqina. Mpaka kunako mwaka 2007 nilipata nafasi ya kwenda kuongeza taaluma, kwa maana ngazi ya degree katika Islamic Studies katika nchi ya Sudani, katika chuo cha International University of Africa. Tulifanya pale degree yetu, alhamdulillahi rabbil alamin, tulimaliza vizuri kiasi ambacho katika wale mwaka 2011 katika wahitimu waliotunukiwa vyeti kwa kumaliza vizuri, mimi nilikuwemo katika zile tatu bora, nilikuwemo, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo tulirudi tena katika kazi za kusomesha Qur'ani tukufu, ambapo tulikuwa na madarisi nyingi tukisomesha, lakini makao makuu yake ilikuwa ni Mahad Ibn al-Jazari litahfidhi al-Qur'an al-Karim. Mahad Ibn al-Jazari mimi nilianza kusomesha mwaka 2003, ndipo nilipoanza kusomesha kama jina la Mahad Ibn al-Jazari au Markaz Ibn al-Jazari. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na Darul Quran ambayo hiyo iliasisiwa na Sheikh Uthmani Ali Kaporo. Sisi ikawa ni watu ambao tunasaidiana naye kwenye kusomesha. Alhamdulillah. Unajua kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikambadilisha mwanadamu. Kuna mazingira au vitatu. Kuna mazingira, kuna umri, kuna taaluma. Umeelewa hivyo vitu eh? Umri. Bila shaka waliomzungumza Sheikh Ali Asaa aliyekuwa mkali alikuwa ni yule umri ule ambao bado ni barobaro, umri wa ujana. Hichi ni kitu chengine.
Lakini pia kuna taaluma, Wakati wote niliosomesha Qur'ani kabla sijenda Sudani, sikuwahi kusoma somo linaloitwa turuq tadris. Sikuwahi kusoma somo linaloitwa turuq tadris, njia za ufundishaji, sikuwahi kusoma. Kwa hiyo kama nilikuwa ninafundisha, basi nilikuwa nikifundisha kwa kufuata taratibu ambazo mimi nilipitia kwenye kufundishwa. Tunaita taklidan. Tulikuwa tunakalid, tunafuata vile ulivyofundishwa wewe na wewe unafundisha hivyo. Umefahamu? Lakini zama zinafanyaje? Zinatofautiana. Zama zile na zama za leo ni tofauti. Sasa baada ya kufika Sudani katika ngazi ya degree, nilikutana na somo ambalo wale wazee wa Kisudani, Mungu awabariki, waliliweka kwamba ni somo ikhtiaria, ni somo ambalo unaweza ukachagua ukiwa upo katika kitivo chetu, lakini somo lile unaweza ukalichagua ukalisoma. Mimi nakumbuka nilichagua, niliangalia background yangu nyuma ikoje, future yangu ninayoitaka ni ipi. Nikakuta kuna masomo mawili ambayo haya ni ya kuchagua, mimi kwangu ni lazima niyasome. Nilisoma somo moja linaitwa idara, administration, uongozi, utawala. Lakini pia nilisoma somo moja ili la turuq tadris. Nilijua kwamba mimi nafsi yangu inapenda ualimu, hasa ualimu wa Qur'an, lakini ualimu huu sijasomea. Kwa nilipokutana na kozi ile nikasema hii mimi lazima niisome. Naamini kozi zile mbili zina athari kubwa sana kwenye kubadilisha ile hali yangu ya ukaji.